Sana. Baba akashuka haraka haraka, mimi nimewaona, akaenda akamfungulia mke wake. Kuna mama amekaa pale, alikereketwa na roho, akasikia wivu kweli. Mama, usiwe na wivu hata kidogo, nikwambie tu ukweli, ule mlango ni mbovu, haufunguki kwa ndani, lazima afunguliwe tu ili atoke. Asante. Kuna watu, mtu na mke wake wanagombana, wanafanya mtoto wanakuwa daraja. Haya, baba anaombwa hela mboga na mama. Mama anaandika naomba hela mboga, mtoto anapeleka, baba anaandika hela ya mboga hiyo na chenchi irudi. Sawa, kuna shida, maisha yanakwenda. Mahali panafika babaya, wamama mmejaliwa kuamka usiku sana, Mungu awabariki. Jogoo wa kwanza akiwika, nyie mko macho, mbarikiwe. Mna baba anakwambia naomba kesho, si amuongee na simu, mnaongea na karatasi, naomba kesho niamshe saa 11 na safari. Sawa. Mama watu wanaamka saa 11, hasira bado ziko pale pale. Saa 11 imefika, amka. Anaweka karatasi pembeni ya kichwa, hata amkaje hujamgusa. Asante, Mungu anawaona kweli wakina mama. Hii ya mwisho, hii ya mwisho. Jacqueline, siku mmetafutana wawili, nyie wawili tu na huyo switi wako nitamuona baadaye. Mmetafutana wawili tu, siku mambo yanakuwa magumu, vile vile mlivyotafutana, mtafutane na muitishe na kamati, muende na kanisani, mje ukumbini, mwachanie ukumbini. Mmetafutana wawili mkakubaliana, na siku yanawashinda, mfanye vile vile, muhakikishe mnaitisha na kamati, mnakuja mnaachania ukumbini. Studio, twende. Asante, namalizia usia, nina maswali mawili.